Hatimaye imebainika kile alichokizungumza DC wa Instagram Mwijaku kuhusiana na Tanasha Donna kulala sebreni kwa Diamond Platnumz ni uongo mtupu. Ukweli bana umeweka wazi leo kupitia mitandao ya kijamii. Kwa wale ambao mmekuwa karibu na mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram, mtakuwa mnaelewa kinachoendelea huko. Hii ndio story ambayo ina make headline sasa hivi, watu wakijaribu pia kudiscuss juu ya hiki, na wengine wanasema Mwijaku, tuambie ule ukweli uliutoa wapi kwamba Tanasha wakati yupo kwa Diamond Platnumz eti alikuwa analala sebreni. Ejame, kuna time pia inabidi upunguze makasiriko kwa sababu maisha pia hayapo serious kiasi hicho ambacho wanafikiria. Kutokea 254, kitu ambacho tupo nayo sasa hivi ni tangu Tanasha Donna aondoke Bongo, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa nyuma yake. As you know, pia sisi Hot Chamber tuko hapa kukujuza kwa sababu mjumbe siku zote hauawi. Mimi naitwa Samba, unaitazama Hot Chamber. Unaweza ukaniandikia ujumbe pia kupitia press ya maoni hapo down na ukaniambia pia unaitazamia kutokea viunga vipi, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Ebare Mwijaku bana ni kama alitupiga kamba hivi. Sema fresh, nimekutaarifu tu namna ambavyo utazungumza na mimi wakati tunamweka hadharani pia DC wa Instagram. Huko Instagram ambako Mwijaku anajiita DC yupo kikaangoni sasa hivi baada ya hizi taarifa pia kutoka kwamba Tanasha Donna amezushiwa tu kwamba eti alikuwa analala sebreni wakati yupo kwa Diamond Platnumz na vitu vingine kaizo hapo. Nafahamu pia jana ni siku ambayo Tanasha aliweka wazi namna ambayo yupo mipangoni kuolewa. Yupo kwenye taratibu za kumkubalia jamaa ambaye anatarajia kumuoa mara baada ya yeye kumaliza kusign deal yake ya takriban dola bilioni 1.5 za kibongobongo. Ndio hapo ambapo yeye atakuwa tayari kuolewa na huyu jamaa ambaye amejitokeza kutaka kuishi naye. Watu wanajiuliza itakuwaje kama sio Diamond Platnumz. Na moja kati ya jambo ambalo lipo mpaka sasa hivi ni kwamba hawa wanawake wote ambao wamezaa na Platnumz Diamond mpaka sasa hivi hakuna ambaye amefanikiwa kuolewa. Watu wengi wanaamini ipo siku Simba Platnumz atawaoa mmoja kati ya hawa. Inawezekana hii ndio sababu ambayo pia inafanya Zari the Boss Lady haolewi mpaka leo. Inawezekana hii ndio sababu ambayo inafanya Hamisa kuitwa Mobeto inamkuta hiyo kitu, ama T Donna Tanasha anapitia hii nyakati kwa kuamini moja kati ya kwao hawa wanawake, mmoja Zari linaweza likamdondokea. Oi, noma sana, noma sana. Basi bana, wakati tunafahamu kama Zuchu ndio mwanamke ambaye yupo kwenye target za Diamond Platnumz, licha ya kwamba tangu Diamond Platnumz ametujuza kwamba yeye na Zuchu sasa hivi ni mtu na kaka, hajawahi kubadilisha hiyo story. Imebaki hivyo hivyo, hajawahi kusema kwamba walirudiana ama kitu gani ambacho kinaendelea. Na kwa maana hiyo mimi na wewe mpaka sasa hivi hatufahamu in real kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na nani, ila Tanasha jana ameweka wazi namna ambavyo baada ya kumalizana na mchongo wake anakwenda kuolewa mwezi huu huu wa Ramadhani. Kwa mawazo yangu tu nimejaribu kuwaza pia kwa sauti, itakuwaje kama kati ya wanawake wote ambao wamezaa na Simba hawa mmoja tu akaolewa na mwanaume mwingine tofauti? Yani sijui itakuwaje, kwa sababu mwisho wa siku Diamond Platnumz kazaa na wanawake fulani hivi pesi kali kinoma noma, ila mimi kwa mawazo yangu bana, mimi nafikiri jamaa angejitahidi tu aoe hawa wote alafu mambo yaweze kwenda sawa. Unajua hii ni moja kati ya jambo ambalo linapelekea kuna kuwa na discussion nyingi sana pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa karibu na moja kati ya wazazi hawa. Ndio maana sasa hivi watu wanazungumza mambo mengi sana kwa Tanasha Donna kwa hiki ambacho alikifanya alipokuwepo Bongo Tanzania. Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Tanasha bana alikuwa analala hoteli, kumbe Tanasha alikuwa analala pale pale kwa Diamond Platnumz. Upo ukweli ambao umetolewa jana kupitia Instagram mida ya usiku kwamba Tanasha Donna alipokuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz hakulala sebreni kama Mwijaku alivyotujuza, hakulala na Diamond Platnumz kama Mwijaku alivyotujuza, ila ukweli ni kwamba Tanasha bana alikuwa analala nyumbani kwa Diamond Platnumz chumba cha wageni kama wageni wengine ambao huwa wanalala pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa nini? Unajua, niliwaza pia mimi ingewezekana vipi Tanasha kulala sebreni, nyumba ya Diamond Platnumz ni kubwa kiasi kile. So nilikuja kugundua pia kama Mwijaku huenda ana chuki zake tu, ni namna ambavyo anapenda pia kumchafua Diamond, lakini pia maybe ana matatizo na Tanasha Donna. Kutokea 254 mnaweza mkaniandikia ujumbe sasa hivi kuja Instagramani, kuja Hot Chambani hapa, mimi nitaifanyia kazi fresh tu kwa kile ambacho utakuwa unaniandikia. Hebu zungumza na Mwijaku kidogo. Unajua ilikuwa dharau fulani bana. Nawezaje kulala sebreni Tanasha bana?
Oi, simfanyie hivyo. Lakini pia ilikuwa inaleta picha mbaya kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi tumejuzwa kwamba Tanasha bana alilala chumba cha wageni, haikuwa guest, haikuwa hoteli, ila alilala kwa Diamond Platnumz, sehemu ambayo wanalala wageni wengine. Mimi naitwa